الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislam, ndugu zangu mu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa
Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu mu'minun, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na pia mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Tumejumuika hapa kwa ajili ya ibada ya salati aljumua, swala ya aljumua, na tukiwa tumo ndani ya siku au tumo ndani ya milango ya 40 ya Imamu al-Hussein tangu alivyopata shahada katika Karbala, na vile vile tukiwa katika milango ya Rabiul Awwal, kwamba mwezi ule alozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaribia. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo, kwa sababu wako wenzetu wengi ambao neema hii tulionayo ya siha na afia hawana. Wagonjwa mahospitalini, wengine majumbani, na wengine wamo katika tabu mbalimbali za kidunia, wengine wamo katika shida, wako mahabusi, wengine wamo ndani ya vita, wengine wamo ndani ya misukosuko ya aina kwa aina. Lakini sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ghafir, hii ni aya namba 40, Allah atuambia hivi: bismillahir rahmanir rahim, man amila sayyi'ata fala yujza illa mithluha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min faulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah katika surati Al-Ghafir aya namba 40 anatuambia hivi: yeyote yule ambaye anaofanya mambo maovu mabaya, ulevi, kuvuta sigara kali, bangi na kadhalika, almukhaddarat na mambo mengine yote ambayo ni mabaya, tabia na Uislamu umeyakataza. Allah anatuambia fala yujza illa mithlaha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala si dhalimu, mtu huyo hatolipwa isipokuwa yale yanayolingana, yanayoendana na yale matendo yake mabaya. Waman amila saliha, na kama yuko yeyote ambaye amefanya matendo mazuri, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, na huku akiwa ni mu'min, yeye atakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaoingia peponi. Na Allah anasema watapata vya kupata riziki za namna kwa namna, si mchezo, bighairi hisabi, bila kipimo wala mahesabu, kwamba hapa hapana mfululizo. Subhanallah. Tukiwa ndani ya 40 Ya kumkumbuka Al-Imamu Al-Hussein Sayyidi Shuhada, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo aliyoyafanya Yazidi bin Muawiya katika Karbala, kuidhalilisha, kuitesa, kuinyanyasa familia ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hatimaye kumuua Al-Imamu Al-Hussein, kukikata kichwa chake na vichwa vya maswahaba wa Imamu Hussein. Jambo hili haliwezi kuwa limekwisha, kwamba alivyokuwa ameua basi mambo yale kwisha habari yake. Tukae kimya kwamba wale wameyafanya walioyafanya, waacheni wana Mungu wao, wao na Mungu wao, Mungu atajua cha kuwafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule Yazidi aliyofanya mambo yale na wenzake wale, basi ni lazima waweze kupata jazaa. Ubaya ule, mauaji yale ya halaiki ya kinyama aliyowafanya katika Karbala Yazidi na askari wake, lazima na wao wayapate mateso makali, wazipate adhabu kali kama ambavyo walivyoidhalilisha na kuitesa na kuinyanyasa familia ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, kwa nini sisi tunaweka kumbukizi za 40 ya shahadati ya Imamu Hussein? Ni kwa sababu tunataka kuwadhalilisha watu, au ni kwa sababu tunataka kuwanyanyasa watu, au tunataka kuwatukana watu? Kalla wa hasha lillah. Nia yetu sisi ni kutaka Waislamu waifuate kisawa sawa, yani hadithi ya mtukufu Mtume ambaye alitumia neno harara, kwamba kuuawa kinyama na Alimamu Hussein akafa ni shahidi katika Karbala. Kitendo hiki kina vuguvugu la kuendelea, na Mtume akatumia neno kwamba hakitapoa. Kila mwaka, kila siku, kila mahala itakuwa watu wanajumuika na wanamkumbuka Alimamu Hussein. Basi wakitoka hapo wanaanza safari ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Watu wengine wakatuambia 40. Kwa nini 40? Haya mambo nyinyi mwayazusha, mwayafanya hivi na kadhalika. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, kwa yeyote ambaye angependa kutizama namba hii 40 anaweza kuikuta katika mambo mengi, na labda anaweza akajiuliza, sijui kama anayo majibu sahihi, au labda anaweza kupata msaada kwa mtu mwinginewe. Tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba alipewa idhini ya kuanza kazi ya dawa na tablighi, kufikisha risala akiwa katika umri wa miaka 40. Sasa tuwauliza wale, kwa nini 40 na wala isiwe ni 15, 20, 30 na kadhalika, wakati sisi twajua kwamba mtume kazaliwa kishakuwa tayari ni mtume, amekwisha kuwa na kila kitu, kwa sababu tumeona wako baadhi ya mitume wengineo ndani ya Qur'an wamezungumza wakiwa swabia, ni watoto wachanga kabisa wanazungumza. Yani jambo hili mbele ya Allah si tatizo. Kwa nini 40? Hapo ndipo mtu sasa aweza kujiuliza. Allah akampa ruhusa mtume aanze kazi yake 40. Na hata utakapotizama pia mitume wenginewe, Nabii Musa na kadhalika na kadhalika, unazikuta taratibu hizo. Kwa kifupi tunasema kwamba sisi tunatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefundisha ndani ya Qur'an. Qur'an nini maana yake? Maana yake si kuisoma na kuweka mashindano tu ya kimataifa, tukawaleta vijana waliohifadhishwa Qur'ani basi wakazisoma kuanzia alifu mpaka ye zote bila kutizama, na baadaye tukawapa mamilioni ya shilingi na magari ya fahari kwamba kweli wallahi Qur'ani twaienzi twaijua kweli kweli. Muhimu ni kuhakikisha yale yaliyomo ndani ya Qur'an yanafahamika, maana zake, makusudio yake, Tunayaelewa? Na je, Waislamu wanafikishiwa darsa hizo? Na hapo ndipo tuweze kuweka sasa mjumuiko mkubwa, watu wajumuike ili tuweze kujipongeza kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, Qur'ani ambayo huda linnas, ndani yake mna mwongozo kwa watu wote, kwamba aqalli min alqalili, baadhi ya watu wameweza kufahamu vilivyo kabisa yale yaliyokusudiwa katika zile aya zilizomo ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa kifupi, Waislamu, 40 ya Imam Hussein alayhi salam inatukumbusha majukumu makubwa yaliyokuwa mbele yetu. Limadha kharaja al-Imam al-Hussein? Walimadha qutila al-Imam al-Hussein fi Karbala ya ummata Muhammad? Al-Imam al-Hussein mwenyewe anatuambia kabisa, mimi sikutoka al-Madinati al-Munawwara, mahala ambapo yupo babu yake Muhammad bin Abdullah al-Mustafa Rasulullah, anamwacha pale mahala ambapo yuko mama yake Fatima Zahra binti Muhammad, anaondoka. Mahala ambapo yupo kaka yake Al-Hasan al-Mujtaba, anaondoka. Limadha kharaja al-Imam al-Hussein? Anaiacha Madina tukufu, Madinatu Rasulillah. Al-Imam al-Hussein si kwamba muogopa Yazidi, la. Al-Imam al-Hussein anatupa darasa. Hii ni madrasati al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu watu walikuwa katika mughafala, wameghafilika. Ndugu zangu Waislamu, mjukuu wa Mtume haiwezekani kabisa linakuja jeshi la mtu mmoja aliokuwa kule Sham, Damaska, mbali kabisa, sina uhakika, labda zinaweza hata zikafikia kilomita 1000 Damaska mpaka Madina, labda ni zaidi. Anakuja na anafanya anayoyataka, Waislamu wote vichwa chini. Khalifa wanayo nani kampa ukhalifa? Yazidi bin Muawiya. Ya mu'minun aina tadhhabun, wapi Waislam? Mjukuu wa Mtume anadhalilishwa mchana kweupe, Waislam tuko wapi? Ndio maana Imam Hussein anasema siku ile, hal min nasiri yansuruna, hal min mughithi yughithuna, yupo mtu ambaye atakayesimama kufanya nusra jambo hili ambalo sisi tunaondoka nalo, asimame kuhakikisha anawafikishia watu ujumbe wa Imam Hussein. Na sisi tunasema labbaika ya Hussein, ni sisi. Safari yake ile aliyotoka yeye kutoka Madina anaelekea Maka na baadaye anaelekea Iraqi na shahada akaipata katika Karbala. Ndiyo haya tunayofanya majalisi al-Imam al-Hussein Sayyidi Shuhada, ili kuwakumbusha Waislamu kwamba ya ghafil, Muislamu ulioghafilika, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ndugu. Waislamu tunatakikana tuwe kalbuniani, ni kama jengo moja ambalo limefungana sawa sawa. Huyu akitetereka na huyu anatetereka, huyu akiwa mgonjwa na huyu anakuwa mgonjwa, tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa ni ndugu. Anaachwa Alimamu Hussein anahangaika na watoto na akina mama. Anafika Maka, watu wa Yazid wanadhamiria kumuua ndani ya Masjid al-Haram. Ya muslimuna aina antum, mko wapi? Mnamwacha mjukuu wa Mtume anateseka, anadhalilishwa namna hivi. Hakuna mtu wa kusimama akasema hapana, ya Yazid, mabaluka ya Yazid, unafanya nini we? Chini chini tu ananong'ona, la, Hussein huyu hana woga eh. Hey, Yazidi panga lake kali, Yazidi huyu sio mchezo bwana. Hey, watu wanakohoa tu chini chini, mahadha ya jamaa Waislam nini? Na matokeo yake anapata shahada katika Karbala. Halafu watu wanasema sasa, mnajua haya mambo ni mazito sana, majara yaliyopita baina sahaba, kati ya masahaba, falnaskutu, tufunge midomo, shoneni midomo, kaeni kimya, kwa sababu ya kumwogopa Yazidi bin Muawiya, Kwa sababu ya kumhofu Yazid bin Muawiya, kwa sababu ya kumpa heshima kwamba tukimsema anaweza akatupiga bakora, anaweza akatukung'uta magumi au namna gani ya ummata Muhammad. Na leo tunapokuwa katika majalisi za Imamu Hussein, tunapokuwa katika 40 ya Imamu Hussein, tunakumbuka dhulma zile ambazo familia ya Mtume imefanyiwa, jamani, mchana kweupe. Tunapinga, tunasema dhulma zile hazikubaliki, na kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba kuuawa kwa Al-Hussein kuna harara vuguvugu ambalo halitapoa asla. Ndio mwendelezo huu tunaifata hadithi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namaliza hotuba yangu ya kwanza kwa kuwasomea surati Ibrahim namba 42. Mtizame matatizo ya watu ambao wanawaunga mkono madhalimu, watu wanadhulumu haki za Ali Baiti Rasulillah, watu wanavunja heshima ya Mtume. Huwezi kuwa unamheshimu Mtume halafu watoto wake unawagaragaza namna hivi mchana kweupe, unawafudikiza, unawasukuma, unawatemea mate, unawaua, unasema Muhammadu Rasulullah. Uongo. Suratu Ibrahim aya namba 42, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabana Allaha ghafila amma ya'malu dhalimun. Wewe baba, wewe Muislam ndugu yangu, wala isikujie katika fikra kwamba Mwenyezi Mungu jambo hili la dhulma aliofanyiwa Imamu al-Hussein na maswahaba wake na Ahlubaiti Rasulillahi kwa ujumla katika Karbala, kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kama ulivyoghafilika wewe, kwamba mwacheni Hussein aende, shauri yake mwenyewe hasikii. Si tumemwambia Yazidi mkali, Yazidi haelewi, atamuua, lakini yeye anaondoka tu. Basi la, Mwenyezi Mungu hakughafilika kama wewe uliojifunika gunia, umejifunika blanketi, halafu ukijidanganya kwamba watu hawakuoni. Tunakuona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukung'uta, atakupiga pigo ambalo hutalisahau maisha yako yote, kwa sababu dhulma ni mbaya. Yeyote ambaye anayekubali dhulma itendeke na akasaidia kwa namna yoyote au akaridhia kwa namna yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwachi, anapata laana, anapata laana ya Allah, anapata laana ya malaika, anapata laana ya viumbe wote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuepushe na laana hiyo ambayo ni mbaya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni katika watu ambao hakika tunamfahamu al-Imam al-Hussein, atujalie ni katika watu ambao tunaelewa na tuko tayari kusimama kumnusuru al-Imam al-Hussein na kuwafikishia ujumbe wa Karbala Waislam na wanadamu wote mahala popote walipo duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa usalli wa usallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad al-Mustafa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Waja wa Allah, ayuha almu'minun, ayuha almuslimun, tuwe na taqwa, kwani bila taqwa basi mambo yetu yatakwenda hovyo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambie ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Yunus. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati Allah dhalika huwa al-fawzul azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah anatuambia fungueni macho, muwe kabisa hadhir, Binadamu nyie, watu nyie, muyaelewe mambo yalivyo, muielewe Qur'ani, mfahamu Qur'ani inazungumza nini. Inna awliya Allah, awliya Allah, kuna daraja la watu ambao wamepata nafasi ya kuwa ni waliyullah, hakika mawalii wa Allah. La khawfun alaihim, hawa watu hawa waliofikia daraja hiyo kuwa ni mawalii wa Allah hawana hofu, wala hum yahzanun, na wala wao huzuni haziwapati hapa duniani na hata siku ile ya hesabu. Ni watu gani hao? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao wanayo iman, wanayo tauhidi ya kweli, sio tauhidi ya viraka viraka ya kuungaunga. Hapa unasimama umeona kwamba sasa panaendana na matakwa yangu, unasema Allah, ukiongeza hai shirki kufanya hivi. Lakini mahala pengine ukiona kama maslahi yanapotea, basi unasema hapana, hapa ni mtafute mtu wa kumsaidia Mungu ili niweze kutekeleza jambo hili. Hapana, hapana. Uwe na tauhidi ya kweli ambayo haina viraka wala kuungaunga bwana. Allazina amanu ni wale ambao wamemwamini Allah kikweli kweli, wakanu yattaqun, na maisha yao yote yakawa ni katika takwa. Hao ndio wanaipata ile daraja. Allah anasema wewe ukiipata hiyo daraja hiyo, ndugu yangu, lahumul bushra fil hayati dunya, hapa hapa katika maisha ya duniani wana furaha tele, wana raha. Na watu wengine haraka haraka wanatizama huyu bwana namna gani, ana ndege ngapi, ana meli ngapi, ana mashamba mangapi? La, lahumul bushra fil hayati dunya, watu hawa wana furaha, wana raha, wana bishara njema kabisa katika maisha yao ya dunia, wa fil akhirah, na vile vile katika maisha ya akhira. Allah anakuambia hivyo ndivyo ilivyo, kubali usikubali, la tabdila likalimati llah, hakuna mabadiliko katika maneno ya Allah, hakuna, ndivyo hivyo tu. Dhalika huwa alfawzu alazim. Na wewe ukiipata hatua hiyo, daraja hiyo, kuwa ni waliyullah, ukawa ni mmoja katika auliya Allah, wallahi umepata fauzun adhima, umepata ile maana yake ni medali kubwa kabisa ambayo hakuna nyinginewe zaidi ya hiyo, kwa sababu unaipata pepo. Hiyo ndio midali ya kweli Sheikh, hiyo ndio shahada ya kweli. Kama ni PhD ndio ya kweli kabisa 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 kabisa. Waislamu, ili tuweze kupata hatua ya kuwa min auliya illah, hapa tumeambiwa wazi wazi kabisa, tunatakikanwa sisi tuhakikishe kwamba maisha yetu yote yametawaliwa na takwa. Tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Allah, tunayoyasema tunasema kwa ajili ya Allah. Kama wewe unasoma basi ya talib alilm, soma lillah, kwa ajili ya Allah, na wala usisome kwamba mimi nikihitimu nitarudi kijijini, yule shehe wangu wa zamani nitakwenda kumkomesha. Wallahi yule atakiona cha mtemakuni. Ukifika pale shekhe unamwagia vitu na kumtangaza na kumwaibisha kwamba hamna kitu. La, elimu yako inakuwa ni ya fahari, unataka ujidai. Someni lillahi vijana, muweze kujipatia takwa ya Allah ili muweze kujipatia furaha duniani na akhera. Kinyume chake ni matatizo, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Na kama sivyo hivyo, basi tumekwisha. Na Muislamu hatakikani kukata tamaa, anatakikana asimame kisawasawa mpaka alifikishe jahazi, safina hii, jahazi hili tuhakikishe linafika pwani kwa salama na amani. Ya muminun, Uislamu wetu ni raha, Uislamu wetu ni amani, Uislamu wetu ni furaha kwa hali zote. Hakika ukiipata neema ya kuwa Muislamu ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni tofauti na watu wengine wote. Unapoitizama Qur'ani, la raiba fihi, haina shaka, kila kitu unapata mle. Hatusomi Qur'ani ndio matatizo Waislamu.
Hata kwa tabaruk uisome Qur'ani kila siku, jiwekee kaida ya kusoma angalau aya moja, aya moja kila siku, hamna. Sasa matokeo yake tunapata misukosuko mikubwa, kwa sababu Qur'an tunaiweka majumbani mwetu na tunaiweka katika misikiti yetu na kadhalika. Vumbi vumbi unakuta wallahi ndio imejaa kwenye kitabu cha Allah. Hata kwenda kupangusa ile vumbi hupangusi. Unasema Allah Sheikh, Qur'ani ninazo bwana, tafsiri pia zote za Qur'ani ninazo, kuanzia ya Barwani ninayo, ya Mayunga ninayo, ya fulani ninayo, Ibn Kathiri ninayo, Qurtubi ninayo, sijui Sheikh, unazihisabu kweli umejaza, lakini kuzisoma huna muda, huna wakati. Sasa matokeo yake unajikuta unakwenda ndivyo sivyo, bila kwenda kwa kuifuata Qur'ani hufiki, ni lazima utaanguka. Kwa hivyo Waislamu, ili tuweze kupata nusra mbele ya Allah, tumfuate njia aliyoipita Alimamu Hussein. Alimamu Hussein alimwambia, wewe Yazid bin Muawiya ni mtu ambaye hovyo kabisa, huaminiki kwa mtu yoyote yule, hata watoto wadogo wanakujua ni namna gani unavyolewa lewa. Maana yake Damaska yote inajua namna gani unavyoanguka, barabara zote zinakujua, majumba yote ya kamari ya mji wa Damaska yanakufahamu namna gani unavyoingia humo, unazimwaga, unazitafuna pesa ambazo wewe unajitangaza kwamba ni kiongozi wa Waislamu, unazitafuna haki za watu na kadhalika, ambazo umezirisi zingine kwa baba yako Muawiya. Wewe ni mtu ambaye huna muda hata wa kumfikiria Allah muumba, kwa sababu muda wote unaifikiri dunia. Dunia imekutawala, unaona hakuna maisha ya akhera, unayaona maisha yako yote yataishia hapa hapa. Hayo mengineyo yanayozungumzwa na Qur'ani ni hadithi tu, ni mazungumzo ambayo hayana mashiko. Hivyo ndivyo ulivyo. Mimi Al-Hussein ninayemjua Allah, nimefundishwa kisawasawa mimi, kwanza kuanzia babu yangu, baba yangu Ali ibn Abi Talib, mama yangu Fatima binti Muhammad, aslan mithli la yubayi'u mithlaka ya Yazid. Mimi kamwe hasha, siwezi nikala kiapo cha kukutii wewe Yazidi, mtu ambaye kabisa ni mtu wa dunia. Baba yangu Ali ibn Abi Talib dunia hii alitwaliki talaka tatu ambazo la rajia fiha, hazina rejea. Nimesoma kwake mimi. Wewe unaponaambia kwamba Hussein tulia, utapata mshahara mkubwa, wewe na familia yako wote tutakulipeni, wala msi, lakini tuachieni sisi mamlaka, madaraka, tukalie kwenye kiti cha uongozi, hakuna shaka hatutawasahau asla. Alimamu Hussein anamwambia wallahi, dunia imekumeza tena, imekumeza bila kukutafuna ya Yazid bin Muawiya. Mimi unitishie mambo hayo ya mishahara kwamba utatulipa tumekaa nyumbani tu, sisi ni watu wa kula sadaka. Nani kakwambia wewe wakusaidiwa tu? La, sisi tuna haki zetu maalum ambazo maanake Qur'ani haisomi Yazidi, hajui nafasi za Ahlubaiti Rasulillah, hajui maana ya aya ile. Mwenyezi Mungu adhhaba anhum rijsa, haelewi. Taharahum tatwira, haelewi, anapita tu, haelewi ni nini maana yake. Kwa hivyo Waislamu, kwa munasaba huu wa 40 ya Alimamu Al-Hussein, tunawanasihi na tunawaomba ili Uislamu wetu uweze kwenda vizuri, ulimwengu wa Kiislamu urudishe heshima yake kama ulivyokuwa wakati wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Basi tumsome Al-Imamu Al-Hussein Sayyidi Shuhada kwa maana ya kupata ibra. Maanake mtu mwingine anasoma kama gazeti, lakini msome Alimamu Hussein kwa kutaka kupata ibra. Kitu gani huyu mjukuu wa Mtume kilichomfanya asikubaliane na Yazidi? Kwa nini huyu Yazidi hasa ni nani? Utakuta mambo mengi ambayo hakika hutoweza kuyapata mahala penginepo pale isipokuwa ni katika haya madrasa ya Imamu Hussein Sayyidi Shuhada. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tawfiq, atupe tawfiki kwenda katika mwendo wa Alimamu Hussein Sayyidi Shuhada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على وصل وسلم على إمام المتقين علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام الحسن المجتبى. اللهم صل على وصل وسلم على الإمام الحسين سيد الشهداء. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام محمد الباقر. اللهم صل وصل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام موسى الكاظم. وعلى الإمام علي الرضا. وعلى الإمام محمد الجواد. وعلى الإمام علي النقي. وعلى الإمام الحسن العسكري. اللهم صل وسلم على صاحب الزمان الإمام محمد المهدي المنتظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وناصرا وقائدا وناصرا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين، والحمد لله رب العالمين.